Watu wamefanya sherehe kabisa Mondi kuto kuchukua tuzo kabisa, mtu anafanya sherehe kabisa Mondi kuto kuchukua tuzo.
Ya hasa hapo ndo katika ile na kurudisha tena kwamba sio kila mtu utakayemfurahisha. Mwingine kafurahi kwa Diamond kukosa tuzo, ndio maana furaha yake akaamua kuiweka hadharani. Kwa hiyo yeye ndo kafurahi. Kwa sasa wewe na mimi kama hatujafurahishwa tunabaki mimi hatujafurahishwa. Kwa hiyo tunarudi tena kwa Diamond, tunamwambia sio kila mtu ambaye atamfurahisha kwa jambo analolifanya.
Bwana, huna hata mabounce ambapo nini mzee ukavimba.
Mimi nikiingia tu mwenzio mabausa hapo amekaa machiziboti kibao, anajua kabisa ile bausa hii.
Mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwa nominee kwenye tuzo za BET, lakini wapo watu ambao walisimama kidedea na kusema kwamba Mondi kama Mondi hautachukua hiyo tuzo. Hebu niambie bwana Manifongo, inaleta picha gani kwa sisi kama sisi kuchukiana kwenye kazi? Yaani msanii mwenzako unamsema vibaya, unamzungumzia vibaya, inakuwaje?
Sio kila mtu atakayekupenda na sio kila mtu atakayekusifia. Kwa hiyo la kwanza lazima uliweke kichwani. Kuna mwingine anataka kusifia, mwingine anataka kukataa, ataona yule hana kitu. Umeona? Kwa hiyo sio kila mtu utamfurahisha na kitu chako utachokifanya. Si umenielewa vizuri? Sitaki nitafsiri sana kwa undani. Hata wewe katika maisha yako huwezi ukafanya kitu katika nafsi yako wewe inapenda na ukafurahia, lakini kesho kutwa mwenzio wako haina plani, haina nini. Yaani akakwambia tu kabisa ile make sense, ile sio kitu kizuri, lakini kwako unaona ni kitu kizuri. Kwa katika dunia hii sio kila mtu utamfurahisha. Yeah.
Mambo vipi?
Miaka ya kobe.
Miaka kobe.
Yeah.
Mzee, kauli yako hii kama ilileta mkanganyiko hivi. Miaka kobe hivi nini maana yako ulikuwa unalenga hapo?
Kobe ni mdudu anaishi miaka mingi. Au naweza nikasema ni mnyama anaishi miaka mingi. Yaani tukitoa wanyama wote na wadudu wote wanaoishi kwa sasa hivi, hakuna mnyama anayefika karne kama kobe. Kwa hiyo maana mimi nikamwa nijiite miaka ya kobe, kutokana wengi wamepata kei yao katika majina tofauti, na mimi nikamwa nimtafute mnyama kobe. Yeah.
Bwana, nikupe pongezi kubwa sana kwa sababu kitu ambacho ungefanya pale jukwani umewasha moto kweli kweli. Wakazi wa Mbagala Chamazi, nimeona shamna shamna ni kubwa sana. Ulikuwa na nini cha ziada ambacho kimekufanya ukawasha kiasi kile?
Yeah, mazoea tu katika show. Unajua tushazoea show sisi. Ona mwaka wa 10 sasa hivi katika show. So unajua? Yeah. Kwa Mwenyezi Mungu amejalia hadi tumefikia hatua kama hii. Kwa mazoea. Yeah.
Manifongo, umekuwa ukipokelewa vizuri sana kwenye ngoma zako. Una kitu gani cha ziada bosi?
Yeah, hii hapo ni hapo ni EP yangu hiyo hainogi. Ndongo mangu za EP nimeziachia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wadau wamepokea vizuri. Kwa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu. Yeah.
Bwana, muziki wa Singeli sasa hivi umeuteka kwa kiasi kikubwa sana, yaani kwa kiwango kikubwa sana. Mzee, inakuwaje hii?
Yeah, ndio hivyo kwa sababu Watanzania ndio muziki wao wameuchagua na wanaupenda. Kwa hiyo lazima kinachopendwa na Watanzania hata kama ukikipinga wewe na kopo wewe tu peke yako. Kwa hiyo wengi wape. Ndio maana Singeli sasa imechukua platform kubwa sana.
Muda mwingi sana Manifongo umekuwa ukipanda kwenye majukwaa ya Wasafi. Hebu tupe siri hapo. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wewe Manifongo na Wasafi? Hapo kidogo kuna kigugumizi. Hata comment kwenye Instagram mimi wanazisoma sana.
Mimi ndo mara kwanza sasa hivi napiga show za Wasafi. Ndo kwa mara kwanza sasa hivi.
Tena tumewasha.
Yeah. Sijawahi kupiga mimi Wasafi, ndo mara kwanza sasa hivi nazipiga hizi show za Omo. Za kila Ijumaa ndo napiga, lakini sijawahi kupiga Wasafi Festival, sijawahi kuzunguka nao. Ila ndo kwa mara kwanza sasa hivi.
Unaona nini kwako?
Sisi ni wasisi wa muziki wa Singeli. Kwa hiyo support inahitajika sana kwa upande wetu, kwa sababu sisi si niseme kitu gani. Yeah. Kwa hiyo wenyewe wakongwe kuna kitu wamekiona kwangu na ndio maana ameniweka karibu ili tuweze kusapotiana na kusaidiana.
Bwana, muziki wa Singeli sasa hivi umebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Unaona kabisa kwamba muziki wa Singeli kwa kipindi kile wewe unaanza na sasa, unaona kama kuna kitu kama kimebadilika hapo.
Ndio. Muziki umebadilika sana na kila msanii sasa hivi anapata hela, mazingira yamekuwa mkubwa na umeleta wasanii wengi sana, na hadi leo hii umeona hapa nipo nimekuja na timu nzima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatusaidia na vijana wengi sana hapo katika mziki wetu. Kwa hiyo mimi si niseme kitu gani, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu na nakushukuru na wewe ndugu yangu na media zote ambazo zinasupport mziki wetu.
Sasa hivi underground wamekuwa wengi sana, wanaimba singeli kama wewe, na inasemekana kwamba hao underground wameshaanza kuwafunika hata nyinyi wasanii wa Kongo ambao kidogo mliingia kwa kasi kubwa sana kwenye singeli. Ni kweli kwamba hao underground ambao wanaingia kwa sasa wamewafunika?
Hapana, kwa sababu kila mtu ana fansi wake na kila mtu anakuja anataka kutengeneza, anatengeneza fansi wake, umeelewa vizuri? Kwa hiyo haitakiwi mimi nikasema eti mtu fulani eti ajui au mtu fulani kafulia, mtu fulani kafanya nini. Kwa mimi Manifongo ishakuwa Manifongo. Ukinitoa Manifongo utamweka nani ili awe Manifongo? Kwa hakuna. Au ukimtoa Sholo utamweka nani awe Sholo? Au ukimtoa Dula Msaga utamweka nani achukue ile nafasi? Kwa kila mtu anapopambana hadi anapolipata jina lake, kwa tayari kashakuwa kafikia katika platform yake ya biashara yake. Na kila mtu anakuwa na fansi wake. Kwa hata kama atakayekuja leo hii atagawana, atachukua fansi wa Manifongo, atachukua wa Msaga, atachukua wa Dula, atachukua wa Sholo, atachukua wa nani. Kwa ndo mziki jinsi ulivyo, kwa kujamiana, kushirikiana.
Sawa. Kwenye ngoma zako huwa unazingatia kitu gani ili ngoma zako zisichuje mapema?
Ya Rafiz na kutulia vizuri katika uandalizi wa kazi. Kwa sababu huwezi ukatoa ngoma tu kawaida tu papa umeingia studio umetoka hujahakikisha maneno. Kuna maneno mengine ni makali, hayataki kufika kwa Tanzania, inabidi ujitahidi kuweka katika mafumbo imadi ile kitu kizuri.
Kolabo vipi?
Ya kolabo nyingi sana nafanya, nyingi sana na wengi sana wananishirikisha.
Kwenye mziki kuna watu wanaamini kwenye kiki, kuna watu wanasimama wao kama wao. Wewe unaamini wapi?
Kusimama kama vipi?
Yaani kwenye kiki mtu anakuambia bwana, mimi bwana bila kufanya kiki mzee jina litapotea mapema sana. Lazima nifanye kiki ili nichomoke, aidha nidumu kwenye game kama kawaida. Wewe unaamini kwenye kitu gani? Kwenye kiki ama kuwa wewe kama wewe bila kumdisi mtu?
Kiki inakujaga automatically. Ila kiki ya kuitengeneza huwaga inaua sana mziki. Kwa kama kesho kesho kutwa una kiki ya kutengeneza, kiki make zitaisha. Utatengeneza kiki gani? Mziki hauishi. Mziki kila ukilala ukiamka unatengeneza mziki. Hasa kiki nyingine unaweza kutengeneza kiki kawa mbaya, ikakushusha katika platform yako unayoitegemea. Kwa mimi naona bora hata wategemee mziki, wasitegemee kiki. Utegemee mashairi yako na vitu vyako unavyoviandaa. Ukishategemea kiki ina maana mziki wako uamini. Ya, na kiki haidumu. Kiki inaenda kwa wiki moja, kwa ina maana mziki wako utakaa wiki moja. Ina maana unakuwa unajidanganyia wewe mwenyewe nafsi yako. Ili utoe mziki wa kudumu, toa mziki wa kuhakika. Yeah.
Sema waimbaji wa singeli bwana mnakuwa na ndani ndani kwa kuna maneno fulani hivi. Yaani unaweza kaimba kijembe lakini kama hutaki kukifumbua kiweka wazi. Kwa nini?
Ha?
Kuna wasanii wengine kama nyimbo ya kijembe wanaiweka wazi, lakini nyinyi waimbaji wa singeli kama ni kijembe mnakuwa mnakificha ficha hivi. Kwa nini?
Inatakiwa kwa kuwa na akili, kwa sababu haitaki kama kijembe ukakipeleka kwamba huyo mtu fulani ukapeleka, ya unaona kabisa hili neno halina maana katika jamii. Hapo unalipeleka. Ina maana tayari pale una ujenge unabomoa. Ndio maana sasa kuna watu wengine wanasema bongo konyo, lakini ile konyo maana yake unajua mwenyewe kwamba lazima kitu kipeleke kwa kina mafumbo. Bongo konyo. Konyo maana yake nini? Kwa hiyo mtu mzima ushajua kwamba bongo konyo. Ukitafsiri maana bongo konyo wewe ushaelewa. Kwa hiyo inabidi ujitahidi unavyoleta neno linakopo na mafumbo ndani yake.
Lakini mziki wa nani unalipa, lakini huo mziki wa vijembe, mziki wa kudisidisi unalipa.
Ha? Ujue kila mtu anaangalia naye anapotunga. Kuna mwingine alikopa na muziki wake akiwaambia watu tufanye hivi. Kwamba vurugu vurugu tupu vurugu tupu. Kwa mwingine anataka kuimba tu amsikia anaimba nini anaimba nini. Ya, kwa kuna utofauti wa waimbaji. Mwingine anapenda kuamrisha watu twende kiuni. Waone tena nikisema hivi twende hivi. Wangu nikisema hivi kwamba ile mwingine akaenda baba Masela twende hivi. Majita twende hivi. Mwingine unaambiwa kama kawaida, kwa kama kila mtu ana mastaili yake. Ukimsikiza Msaga, ukimsikiza Manifongo, ukiwasikiza kila msanii ana utamu wake.
Ushirikiano na wasanii wenzako ukoje?
Mzuri.
Mbona shortcut mzuri eh?
Mzuri. Kwa sababu siwezi nikasema kushirikiana na shirikiana, tunashirikiana vizuri. Wanasupport na support. Panapohitajika support yangu wananifuata, panapohitajika support yao nawafuata.
Unaona kwa mfano unakuta kuna kwa mfano juzi mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwa nominee kwenye tuzo za BET, lakini wapo watu ambao walisimama kidedea na kusema kwamba Mondi kama Mondi hautachukua hiyo tuzo. Hebu niambie bwana Manifongo, inaleta picha gani kwa sisi kama sisi kuchukiana kwenye kazi? Yaani msanii mwenzako unamsema vibaya, unamzungumzia vibaya, inakuwaje hii?
Sio kila mtu atakayekupenda na sio kila mtu atakayekusifia. Kwa hiyo la kwanza lazima uliweke kichwani. Kuna mwingine anataka kusifia, mwingine anataka kukataa, ataona yule hana kitu. Umeona? Kwa hiyo sio kila mtu utamfurahisha na kitu chako utachokifanya. Si umenielewa vizuri? Sitaki nitafsiri sana kwa undani.
Hata wewe katika maisha yako huwezi ukafanya kitu katika nafsi yako wewe inapenda na ukafurahia, lakini kesho kutwa mwenzio wako haina plani, haina nini, yaani akakwambia tu kabisa ile make sense, ile sio kitu kizuri, lakini kwako unaona ni kitu kizuri. Kwa katika dunia hii sio kila mtu utamfurahisha. Yeah.
Na watu wamefanya sherehe kabisa Mondi kuto kuchukua tuzo. Kabisa mtu anafanya sherehe kabisa Mondi kuto kuchukua tuzo.
Yeah, hasa hapo ndo katika ile na kurudisha tena kwamba sio kila mtu utamfurahisha. Mwingine kafurahi kwa Diamond kukosa tuzo, ndio maana furaha yake akaamua kuiweka hadharani. Kwa hiyo yeye ndo kafurahi. Kwa sasa wewe na mimi kama hatujafurahishwa tunabaki amini hatujafurahishwa. Kwa hiyo tunarudi tena kwa Diamond, tunamwambia sio kila mtu ambaye atamfurahisha kwa jambo analolifanya. Yeah.
Sawa, neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki zako ambao wanafuatia muziki wako wa Singeli. Kuna kitu gani kipya kinakuja siku hizi za karibu?
Nishachia EP yangu jana, juzi kuamkia jana tarehe, nimeachia juzi tarehe 1.
Kimya mzee.
Yeah, kwa hiyo sina mapepe, nimeachia kazi jana tarehe 1 nimeachia. Na kama hivi mbona nimepiga nao hapa, nimaimbisha kidogo, wameitikia kwamba wanafuatilia kazi. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, mazingira mazuri, kazi zinaenda na wiki haishi na wapandishia video.
Manifongo bwana, huna hata mabounce ambapo nini mzee ukavimba.
Mimi nikiingia tu mwenzio mabausa hapo amekaa machizi boti kibao, anajua kabisa ile bausa hii.
Au sio? Basi shukrani sana bro.
Hapo hapo baba, asante na wewe.
Wala.
Haya.